Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu sana kwa mara nyingine tena. Hii ni Mengi Simulizi. Leo nakuletea simulizi nzuri sana, simulizi ambayo nimepatwa kusimuliwa na dada mmoja ambaye kaka yake ajulikanaye kwa jina la Umari ndiyo jambo ile lililomtokea katika maisha. Hivyo amenisimulia, nimeona ni bora tushare katika simulizi yetu ya Mengi Simulizi ili tupate kujifunza kwa pamoja jinsi gani maisha yanavyokwenda. Simulizi hii itakufundisha, itakuburudisha, lakini pia itakuelimisha. Karibu sana. Mimi naitwa Mr. Mengi aka Kisiki, ndiyo mwanasimulizi wako wa leo. Kijana alikuwa akiitwa kwa jina alijulikanalo Omari. Omari alikuwa ni kijana mzuri sana, kijana ambaye anacheka na kila mtu, anafurahi na kila mtu na wala apendi ugomvi. Kijana Omari alikuwa ni mfanya biashara wa Kariakoo, mtaa ujulikanao wa Kongo, almaarufu mtaa wa Kongo. Omari alikuwa anauza viatu vya kike pamoja na mahandbag ya kike pamoja na vibegi fulani hivi watoto wa kileo huita viswaswadu, yani vibegi ambavyo mara nyingi wasichana huvipenda, vyenyewe ni vidogo lakini vina mikanda mirefu kwa ajili ya kuvaa katika mabega yao. Siku moja Omari alipokuwa akifanya biashara yake, kama unavyojua tena, ukiwa unafanya biashara za watoto wa kike, basi wateja wako wengi huwa wanawake. Omari alipokuwa akifanya biashara hiyo, siku moja alikuja dada mmoja mzuri sana ajulikanaye kwa jina la Sharifa. Sharifa alikuja katika ofisi ya Omari ili apate kununua viatu pamoja na handbag ambazo amezikuta pale kwa Omari. Basi Omari akamuuzia, lakini baada ya kumuuzia, Sharifa aliona achukue namba ya simu kwa Omari kwa sababu vitu vyake ni vizuri sana. Hivyo kwa maelezo ya Sharifa, alitaraji siku moja awalete rafiki zake mara tu mzigo mpya unapoletwa. Omari alishukuru kupewa namba na Sharifa kwa sababu hata yeye kwa upande wake alitokea kuvutiwa sana na Sharifa. Sharifa alikuwa ni binti mzuri sana. Sharifa alikuwa ni tolu mwenye ipsi na macho mithili ya goroli, na ni binti alikuwa na sauti nzuri sana. Akizungumza sauti yake unatamani muda wote umsikilize. Basi Sharifa alimwachia namba ya simu Omari kwa ajili ya biashara hiyo. Mara Omari anapoleta mali mpya, basi amemwomba wawasiliane. Omari akafanya hivyo bila shaka yoyote, lakini pia ndani ya moyo wake alikuwa akimtamani sana Sharifa. Lakini kwa siku ya kwanza Omari hakuzungumza chochote juu ya Sharifa. Aliona tu ni bora akae kimya kwa kuwa amekwisha pata namba yake. Basi mambo yakawa yanakwenda hivyo taratibu. Sharifa akanunua bidhaa zile kisha akaondoka zake. Siku inayofuatia Omari kwa bahati nzuri alikwenda sokoni kwa ajili ya kununua mzigo mpya. Hivyo akaona bora amtumie message Sharifa, alimradi atambue kwamba mzigo mpya umekwisha fika. Sharifa alipoona message ya Omari katika simu yake, haraka sana alimjibu kwa furaha kubwa kabisa. Message yake ilikuwa ikisema, "Wow, Omari, asante kwa kunijulisha kwa sababu Nilikuwa nasubiri simu yako tu ili niwaambie wenzangu ili tupate kuja kwa pamoja. Omari alifurahi sana kuona message ya Sharifa iliyomjibu kwamba amefurahishwa na kitendo cha yeye kumjulisha kwamba mzigo mpya umefika. Basi ilipofika kesho yake mida ya saa 6 mchana, Omari aliwaona wasichana wanne wakija katika maeneo ya biashara yake. Omari alipopapasa macho, jicho lake likagongana na jicho la Sharifa. Omari akafurahi sana ndani ya moyo wake akasema, naam, naona sasa wale wateja wangu walionipromise Sharifa leo wanakuja. Hali ikawa hivyo. Omari akafurahishwa sana na ujio wa wateja wale. Basi kama kawaida, Omari akawachukua wateja wale na kuonyesha bidhaa zote zilizokuwa zikihusika pale. Basi bila shaka Sharifa akatamba sana pale kwa rafiki zake na kuwaeleza kama ifuatavyo. Mashoga zangu, kama nilivyowaambia, huyu anaitwa Omi, mzee wa pamba kari. Yaani hapa kwa Omi vitu vyote tunavyovitaka tutavipata hapa. Huyu mkaka ana handbag za kisasa, ana viatu vya kisasa OG, yani ana kila kitu tunachokihitaji. Yaani leo hapa mashoga zangu pambe, kila kitu kitakamilika. Hayo ndio maneno aliyokuwa akizungumza Sharifa akiwatambulisha mashoga zake kwamba sehemu walipofika kununua bidhaa ni sehemu sahihi kabisa. Basi Omari alifurahishwa sana na debe ambalo Sharifa alikuwa akimpigia kwa rafiki zake. Basi siku hiyo kila mmoja alinunua handbag zisizopungua 5 na walinunua na viatu visivyopungua pea 3 kila mmoja. Hivyo siku hiyo Omari alikuwa yuko vizuri sana. Omari alijikuta yuko poa kabisa, yani yuko bomba. Alikuwa na pesa siku hiyo kwa sababu aliuza vitu vingi sana kwa kina Sharifa na marafiki zake. Mambo yakaenda hivyo. Omari alipomaliza kufanya biashara ile kama ilivyo ada, akaona bora amuongeze Sharifa kiatu kimoja kwa sababu amemletea wateja ambao wamempatia pesa nyingi. Basi Sharifa alifurahi sana akamwambia, usijali Omari, tutazidi kuwasiliana, wewe ukishusha mali naomba nijulishe. Lakini Sharifa siku ile alikuja kivingine sana. Alitia kope katika macho kama unavyojua tena wadada wa kisasa, kope ambazo zilimchanganya sana Omari. Yaani Sharifa ana jicho duara, hivyo ukiongeza na kope, Omari alikuwa taabani sana. Mambo yalikuwa mazito kwa upande wa Omari. Akimtazama Sharifa alivurugwa zaidi na zaidi. Basi Omari pale mtaa Kongo alikuwa maarufu sana kwa biashara ndogo ndogo hizo za kina mama, na alijulikana na wasichana wengi kwa sababu Omari alikuwa na lugha nzuri za kuongea na wateja wake. Omari alikuwa akiongea vizuri na wateja wake bila shaka yeyote. Hivyo Sharifa alipendezewa sana na Omari kwa kuwa alikuwa Omari anaweza kubageni na kuhakikisha unapata kile ambacho unakihitaji. Basi Sharifa akaendelea na safari pamoja na mashoga zake aliokuja nao. Lakini Omari alichanganyikiwa sana na Sharifa. Aliona da, huyu si mtu wa kawaida, ni mtu asali hatari sana. Basi Omari akaondoka zake, akaendelea kufunga biashara yake pale na kurudi zake nyumbani. Na Sharifa na mashoga zake wakatokomea walipotokomea.
Mambo yakaenda kama hivyo. Omari aliporudi nyumbani aliona sasa, hebu ngoja nimjaribu Sharifa kumwomba urafiki, nione kwamba kitu gani kitajili, kwa sababu ni binti ambaye amenivutia sana sana. Basi Omari alijaribu bahati yake. Alipofika nyumbani akatia vocha na kuanza kuchati na Sharifa. Meseji yake ilikuwa kama ifuatavyo: mambo mteja wangu wa ukweli. Sharifa akajibu, poa tu mkali Omi, niambie mzee wa pamba. Ah, mimi niko poa saizi, nimepumzika nyumbani hapa na check check TV hivi. Pande zipi? Ah, mimi mwenyewe niko nyumbani tu nimelala. Niambie za kwako. Ah, mimi niko poa. Omari akawa anamjibu Sharifa. Omari akatumbukiza meseji nyingine. Okay, Shemu anasemaje? Sharifa akatuma meseji ya kucheka, yani akatuma katuni ya kucheka, caption ya kucheka. Omari akamuuliza, mbona unacheka? Sharifa akasema hapana, sicheki, ila nimefurahi tu kutokana na swali lako. Omari akamuuliza tena akamwambia, kwani swali langu ni gumu? Sharifa akamjibu kupitia message tena, hapana, ila linafurahisha. Omari akaona hapa kuna kitu kile nilichokuwa nakusudia nadhani kinaweza kufanikiwa. Omari akarudia tena kumwambia okay, anyway, mpe hai Shem. Sharifa akamwambia unaazima majamvi kwenye msiba? Omari akamwambia una maana gani kuniambia hivyo? Sharifa akamwambia we mkubwa unajua. Omari akaona sasa huu ni wakati mwafaka wa yeye kutaka kujua kitu gani kinachoendelea. Akamwambia poa, nimekusoma. Basi Omari akaona aendelee kupambana kumhoji maswali zaidi na zaidi ili apate kujua kitu gani kinaendelea. Akamwambia Sharifa, wiki ijayo nataraji kuleta vitu konki sana, hivyo mwambie shemeji akupe pesa ya kutosha ili mradi uje kuvunja kabati. Sharifa akacheka sana, akatuma meseji ya caption za kucheka, kisha akamwambia Omari, unanitafuta ubaya tu, si afadhali ningekuwa naye? Yaani mi napambana mwenyewe tu, nauza vitumbua na nikipata pesa ndiyo najivalisha mwenyewe. Nilishakuaga nao hao watu, lakini naona wananizingua tu. Omari kwa kuwa alikuwa akimpenda sana binti huyo, alivutiwa naye kwa kifupi, akaona ngoja nikaze buti, labda bahati huenda ikawa yangu. Omari akamwambia hapana, si wanamume wote wana tabia kama ambazo huyo uliachana naye. Binadamu sisi huwa tunatofautiana wakati mwingine, hivyo usifikiri kwamba kile anayekufanyia mabaya basi anafanana na mwingine. Waswahili husema mtu mbaya kwako mzuri kwa mwingine. Wewe unamwona mbaya huyo, pengine ni mzuri kwa mwingine. Hivyo usifikirie sana vibaya. Kikubwa ni kumwomba Mungu akujalie aliye mwema zaidi ya yule aliyeondoka. Hiyo ndiyo ilikuwa chatting ya message baina ya Sharifa na Omari. Basi chatting ikawa inaendelea. Omari akaona hapana, leo lazima kieleweke Kila mtu yuko chumbani kwake. Omari yuko chumbani kwake, Msera hajaoa, na Sharifa yuko nyumbani kwake huko anapoishi, naye ni binti ambaye hajaolewa. Mwendelezo ukaendelea wa kuchati meseji hizo. Omari akatuma tena meseji nzuri sana kwa Sharifa, akamwambia, katika maisha wakati mwingine Mungu anaweza akakuletea yule ambaye unataraji kuwa atapoza moyo wako, na nina imani mtu ambaye atapoza moyo wako ni mtu ambaye unamuona katika mboni ya macho yako. Hakuna sababu kwa mwenye macho kuambiwa aone, kwani macho pekee yana jukumu la kuona bila kuyaambia. Hivyo nina imani kwa mtu yeyote mwenye akili timamu, kama ulikosea kuona mara ya kwanza, basi usikosee kuona mara ya pili. Omari akatuma meseji yenye mashairi ya upendo zaidi kwa Sharifa. Sharifa akafurahi sana, akatuma caption za kucheka kwa maanisha furaha, then akatuma caption ya kuonyesha thank you, yani ameshukuru kwa meseji nzuri sana. Sharifa akaanza kupata mashaka kidogo kuona da, hata mimi Omari pia ananivutia sana kwa sababu ni handsome, alafu ni kijana ambaye anajituma, ni kijana ambaye mpambanaji kwa kifupi. Of course anafaa kuwa na mimi. Lakini ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, huyu Sharifa si binti wa kawaida. Sharifa ni binti konki sana, yani ni binti ambaye amejaliwa urembo wa hali ya juu. Ni binti ambaye ukimuona kwa macho yako, hasa wewe mvulana uliotimia katika kile idara, wakati mwingine unaweza ukapagawishwa na kuona chochote naweza kufanya. Basi mazungumzo yao yakaendelea kama kawaida. Omari akaona okay, ni bora nimweleze tu kweli. Akatuma message nyingine akamwambia, unajua nikwambia kitu besti. Sharifa akasema yap, niambie. Omari akamwambia, unajua ile siku ya kwanza tu ulivyokuja katika ofisi yangu nilishtushwa sana na wewe, yaani nilitokea kuvutiwa sana na wewe, yaani ni kama mwanamke wa ndoto yangu, yaani yule mwanamke ambaye nilitamani katika maisha yangu niwe naye, nadhani ni wewe. Sharifa akajibu katika message akamuuliza Omari, is it true? Yaani ni kweli? Omari akamwambia yeah, kwa sababu Omari kidogo cha kuombea mboga kipo na Sharifa cha ujanja ujanja kipo. Basi wakaanza kutishana hivyo. Sharifa akamwambia Omari, unachosema ni kweli, huenda ikawa mimi nimekutetemesha sana siku ile au umevutiwa sana na ulivyoniona, lakini nikwambie jambo moja. Katika maisha yangu nishang'atwa na nyoka, hivyo nimekuwa mwoga sana, kwani nilikuwa na mshikaji wangu nilimpenda sana, lakini alichonifanyia nashindwa hata kujua kwa nini. Omari akamwambia, hakuna haja ya kujua alikufanyia nini, na kuomba unipe nafasi nami nifanye yangu. Sharifa akamwambia, okay, anyway usijali, lakini ni mapema mno kukupa jibu, hivyo siku yoyote tutakapoonana nitakupa jibu, usijali. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo baina ya Omari na Sharifa, mteja wake maarufu sana wa kununua handbags pamoja na viatu. Basi masiku yakapita, mawiki yakapita, Omari akawa anaendelea na biashara yake pale mtaa Kongo, lakini ilifika siku moja ghafla tu Omari wakati anafungua biashara, alivyokuwa anainama anafuta vile viatu, Sharifa alikuja kwa nyuma yake na kisha akamkamata kiuno chake. Omari alishtuka kidogo. Aliposhtuka kuinuka kugeuka akamwona Sharifa. Sharifa akachukua mkono wake na kumkamata kichwa chake Omari na kumchumu katika mashavu yake. Omari alizidi kuchanganyikiwa kwa kitendo kile kilichofanywa na Sharifa. Omari alijikuta ni kama mtu ambaye mchimba migodi aliyechimba kwa miaka mingi sana. Sasa siku hiyo ni kama Mungu sasa anamlipa na kumpa jiwe la madini ya dhahabu. Hivyo kwake Omari ilikuwa ni furaha na faraja kubwa kabisa. Basi Omari akamwambia Sharifa, nashukuru sana kwa hichi kidogo ulichonipa. Nina imani leo nitashinda kwa furaha sana, kwani ulichonifanyia kwangu mimi ni kikubwa, ingawa kwako unakiona ni kidogo, na ndio maana nikakwambia thank you, asante kwa hiki kidogo ulichonipa. Sharifa akamwambia sawa, nashukuru nami, ila nikwambie kitu, leo nilikuja kukuchumtu. Baada ya hapo Sharifa akamwambia Omari, naomba uniruhusu naelekea kwa shangazi Magomeni. Omari akashtushwa na akashusha pumzi ya nguvu sana kwa kuona kile ambacho alichofanyiwa. Ndugu mpenzi msikilizaji, wazungu wanasema take an assumption, yani take an example. Chukulia mfano wewe binafsi unayonisikiliza, kwa yule ambaye unatamani awe mpenzi wako ama huyu ambaye ulikuwa naye kabla hujampata. Ilikuwaje siku ambayo alikuonyesha jambo dogo tu la mahaba? Kipi ulikisikia ndani ya moyo wako? Basi hiyo ndiyo hali iliyomtokea kijana Omari. Ilikuwa ni hali nzito kwa upande wake. Basi Sharifa akaendelea na safari yake kuelekea huko Magomeni kwa shangazi yake. Omari akafungua biashara yake na kuendelea kupambana kama kawaida, na mwisho wake akaendelea kuuza biashara zake. Siku zikapita, mawiki yakapita. Omari akawa anatamani apate jibu kwa Sharifa, lakini Sharifa akawa anamuonyesha vituko tu na si kumpa jibu kamili kama ambavyo Omari hutegemea. Siku moja ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi, mida kama ya saa 3 hivi. Omari alikuwa ameweka simu yake chaji chumbani kwake, na mara nyingi Omari hupumzika siku za Jumapili kwa ajili ya kufua na kufanya shughuli zingine, ili mradi kukusanya nguvu kwa ajili ya Jumatatu. Basi Omari alichukua simu yake na kuweka katika chaji ndani. Alipomaliza alikwenda zake nje. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Omari aliporudi ndani alikuta simu yake imeingia message. Omari alichukua simu yake na kufungua ile message. Alipofungua aliona message imetumwa na Sharifa. Inasema maneno yafuatayo: mimi wako mpendwa kipenzi Sharifa, Moyo wangu siku ya Jumapili ya leo umeamua kufunguka na kutanuka na kuchukua moyo wako kuingiza katikati yake na kufanya kana kwamba nazaliwa upya katika dimbwi la mapenzi. Katika maisha yangu nilishawahi kupenda, lakini na imani na naamini sitopenda kama nitakavyokupenda wewe. Hivyo moyo wangu misiri ya jipu lililokamuliwa bila ya kuwekwa pamba na dawa, lina maumivu makali sana. Hivyo wewe ni pamba na dawa ambayo itakayopoza moyo wangu na kukubalia ombi lako, ila nina imani na naamini wewe ndiyo daktari wangu. Kisha chini akika caption the love. Omari alipoona ile message alivurugwa sana, akaona da, ehe, hii sasa ni hatari ndugu. Yani vijana wa sasa husema hatari na nusu. Mambo yalikuwa moto na mambo yalikuwa ni hatari zaidi. Basi Omari alichojibu akamwambia katika message, akamwambia maisha yana milima na mabonde. Mungu ameumba duniani vitu viwili viwili. Ameumba mwanamke na mwanamume. Ameumba mawingu, yani mbingu na ardhi. Ameumba maji na moto. Ameumba wenye akili na wasiyekuwa na akili. Ameumba wavumilivu na wasiyekuwa wavumilivu. Ameumba zuri na baya. Basi futa vyote vilivyokuwa negativu katika hivyo nilivyokuambia, viweke positive nitakacho kuja kukufanyia kama bibi wangu. Na imani nimezaliwa upya katika love, na imani wewe ndiye habibe wa moyo wangu. Akasend message kwa Sharifa. Sharifa alipoiona ile message akasema naam, huyu ndiye Omari ninayempenda mimi. Basi ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe, na usisahau kudondosha comment yako mara tu ya kusikiliza simulizi hii. Basi walikuwa wakitumiana message kwa mtindo huo. Omari akaona yap. Omari alitoa suruali zake kama 10 hivi za kufua, lakini baada ya kuona message ile, Omari akarudisha suruali akabakisha 2 tu. Yani akawa anajiona anapaka sabuni katika suruali amalizi, kwa kuwa ubongo wake umekwisha ama umemchukua kifikra Sharifa na kumweka mbele ya macho yake na kumfikiria kwa undani zaidi na kuona da, akiwa na nguo zake ndo vile, sijui kama akiwa mimi sisemi. Ni hatari na nusu, ndugu mpenzi msikilizaji. Basi Sharifa baada kama ya nusu saa hivi akatuma meseji nyingine, akamwambia Omari, nakuomba sana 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 sana, please usije ukafikiri vibaya juu yangu. Ni takribani siku ya 3 sasa sikulala usingizi. Simaanishi kwamba naumwa, la hasha, ila akili yangu ilishindwa kuconnect na ubongo wangu ili kupata usingizi. Katika mboni ya macho yangu ulijaa wewe, katika fikra zangu ulikuwa unavuruga ubongo wangu. Yaani medula oblongata ilikuwa ikikorogwa kana kwamba mwana mama anakoroga uji wa kusongea ugali.
Hivyo nina wakati mgumu sana na nilishindwa kulala siku ya tatu leo. Nina imani, naomba unipe nafasi leo, iwe mvua iwe jua, iwe kwa gari hata kwa miguu, iwe kwa pikipiki ama kwa baiskeli, nikufikie ulipo, ili mradi moyo wangu upate tulia. Sharifa anaongea maneno hayo akimwambia Omari katika message. Omari alipoona message ile akamwambia, hakuna shaka, laiti kama ningekuwa ni ndege ningeluka kwa mabawa yangu nije kukunyakua hapo ulipo. Lakini laiti kama ningekuwa tajiri kama Bakhresa, basi ningetangaza walinzi wa kulinde ufike salama hapa nilipo. Lakini laiti kama ningekuwa kama tajiri wa Afrika Dangote, ningekupa mali zangu zote alimradi upate kuja. Lakini na imani kwa nauli yangu nitakutumia ya shilingi 15,000 itakuharakisha zaidi kuwa karibu nami kwa siku ya leo. Asante, subiria muamala wa nauli. Omari akatuma ile message. Sharifa akamjibu, nauli yako unayotuma ni kama mfungwa anayepewa adhabu kubwa na kutotajiwa siku gani ya kutoka kwake. Hivyo nilikuwa sihitaji chochote kutoka kwako zidi ya mapenzi na mahaba. Yaani nina imani nikiwa na wewe basi nitawapita wote hao uliowataja, yaani matajiri wa Afrika. Mimi nitakuwa ni tajiri wa mahaba duniani. Hakuna tajiri atakayenizidi mimi mara tu nitakapokuwa pamoja na wewe Omari. Ndugu mpenzi msikilizaji, hayo ndiyo yalikuwa maneno ya kujibishana baina ya Sharifa binti mrembo sana pamoja na Omari. Basi Sharifa akapanda gari huko alipo na kuelekea anapoishi Omari. Aliposhuka stendi, Omari alimwamuru Sharifa apande bodaboda na kumwelekeza anapoishi. Sharifa kwa bahati nzuri akafika mpaka kwa Omari. Omari alitoka nje na kumkaribisha Sharifa kwa bashasha. Sharifa akaingia ndani kwa Omari na Omari akamkumbatia Sharifa takribani dakika 3 hivi, huku Omari akitetemeka mithili ya mwanadamu aliyenyeshewa mvua kubwa ya El Nino. Wakati Sharifa amekuwa ameloa kabisa kama nyimbo ya msanii mkubwa aliyoimba wa Tanzania. Mambo yalikuwa ni mazito na magumu sana. Omari alimpata yule ambaye katika fikra zake alikuwa akimwaza miaka yote kumpata. Lakini ukiachana na hilo, Omari alifurahishwa sana. Kitu gani kinaendelea baada ya hapo, ndugu mpenzi msikilizaji, na kuomba usisahau kuendelea katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Sharifa na Omari. Asante kwa kunisikiliza.